Mama Mobeto ameweza kuthibitisha, yani mama mkwe wake Aziz Ki ameweza kuthibitisha kwamba tayari ameweza kuruhusiwa kumchukua Aziz Ki kutoka hospitali kwenda naye nyumbani kwa uangalizi zaidi wa afya yake. Tayari mamake Hamisa Mobeto, mama mkwe wa Aziz Ki, ameweza kuruhusiwa kuondoka na Aziz Ki hospitali kwenda naye nyumbani kwa uangalizi zaidi wa afya yake. So kama ambavyo tunafahamu siku ya jana Aziz Ki aliumia kwenye mechi kati ya Wydad Casablanca na Azam FC kule Zanzibar, na taarifa kutoka kwa madaktari wa timu ya Wydad ni kwamba jamaa aliumia maeneo ya kichwa, lakini kwa mujibu wa vipimo yuko safi, hana effect yoyote ile, hakuna athari yoyote ambayo kaipata. Unaona bwana. Sasa alikuwa bado hospitali, lakini muda huu tunavyoongea ni kwamba kupitia page ya Instagram ya kwake mama yake Hamisa Mobeto ameweza kutoa hizi ni meseji ambazo alikuwa akiwasiliana na watu kutoka Morocco, ambako Mama Mobeto hapo unaona anasema yes, we are together now going home with me. Yes, we are together now going home with me. Alafu hao waliomtumia message wakasema alhamdulillah, his health is good. Unaona bwana. Sasa huu ni hizi ni message ambazo ukipita kwa Mama Mobeto utakuta amezipost, lakini pia ame collaborate hii post na Wydad Resistance 1. Hawa ni page ambayo ni fan page ya club ya Wydad Casablanca. Unaona bwana. Alafu hii Wydad Resistance 1 ambayo ni page sasa fan page ya Wydad Casablanca, wakaja wakaandika tu kwamba after contacting the mother of our prayer Aziz Ki wife, she confirmed to us that the prayer left the hospital and went home and his condition is stable. Unaona bwana. Kwa hivyo hapa wanachokimaanisha ni kwamba baada ya kuwasiliana na mama wa mke wa mchezaji Aziz Ki aliweza kuthibitisha kwamba Aziz Ki ametoka hospitali na amekwenda nyumbani na afya yake iko imara. Afya yake iko imara. Huo ni ujumbe ambao Wydad Resistance 1 ambao ni fan page ya Wydad Casablanca team wameweza kuandika. Huyu anasema bora baki kuwasalimia watoto. Mama Mobeto akaja akacheka kweli kweli. Huyu anasema mama kafurahi mno. Ndiyo kabisa, kamisi nyumbani. Na kupenda unavyoishi na mkweo Mama Mobeto. Hata kama ndiyo ajizimishe baada ya mechi jamani sijapenda. Hata kama ndo ajizimishe baada ya mechi sijapenda. Batuli akaja akasema Allah mponye shemeji yetu, shemeji letu inshallah. Mama Mobeto akaja akasema amin ya Rabbi mwanangu. Huyu anasema alhamdulillah. Mama Mobeto akaja akasema mke mwenza, kaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema mke mwenza alhamdulillah, baba mkwe wangu Allah atazidi kumlinda amen ya Rabbi. Haya ni majibu ya Mama Mobeto kwa huyu anaitwa Haletania. Haletania inawezekana ni ndugu wa Aziz Ki kule. Haletania. Haya. Mwingine anasema alhamdulillah. Mama Mobeto akaja akasema alhamdulillah. Huyu anasema mna uhakika huu ni mwandiko wa Wydad? Huyu anasema hii ni fan page. Mbona ukisoma maelezo ya page iko wazi kabisa ni Wydad Supporters Team. Ni Wydad Supporters page. Huyu anasema badugu Wagadugu alimisi home kaona ajivunje. Huyu anasema Hamisa lakini yuko Morocco. Huyu anasema asante Mwenyezi Mungu. Mama Mobeto akaja akaweka emoji ya love. Huyu anasema thank you so much for this. Mama Mobeto akaja akaweka emoji ya love. Huyu anasema that is good, that is great to hear. Resistance, Wydad Resistance wakaja akaweka emoji ya love. Kama shemeji tumefurahi kabaki kidogo na familia. Mama Mobeto akaweka emoji ya love. Yeye anasema alhamdulillah. Mwingine anasema alhamdulillah. Best prayer. Alhamdulillah, Mungu ni mkubwa, alhamdulillah. Amin, amin ya Rabbi, amin. God is good. Thanks.
Anasema jamaa alitaka tu kubaki. Jamaa alitaka tu kubaki. Huyu anasema kwamba odo therapy hiyo. Habibi pole kwa mkwe wetu kuumia. Alhamdulillah, tunashukuru katoka hospitali. Ukiwa na mama mkwe anayejali hivi, nayo ni baraka pia. Huyu anasema Allah Karim. Huyu anasema alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Huyu anasema alhamdulillah, kumbe kweli bwana. Huyu anasema kwamba tuliyajua haya, jamaa ni anatafuta kubaki Tanzania. So hii maana yake mashabiki ambao walisema kwamba jamaa amefanya makusudi, wanachukua pointi zao 9 wanakimbia nazo begani. Kwa sababu tayari sasa hivi yuko nyumbani kwa mama mkwe wake Mama Mobeto. Mwingine anasema kwamba Dima Widad, huyu anasema alitaka tukubaki, hiyo ilikuwa ni mbinu. Huyu anasema Allah ampe shifa shemeji. Mwingine anasema huyu alitaka tu kubaki Tanzania, Mungu amponye. Huyu anasema alhamdulillah tumependa. Huyu anasema kwamba kujali ya shifa shemeji yetu, Allah kujali ya shifa shemeji yetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amponye, Mungu amponye haraka mkwe wetu, amin. Huyu anasema alimisi Hamisa huyo. Huyu anasema alahuma Rabban nas. Hiki ni Kiarabu jamani. Anasema arahuma Rabban nas adhibi albas. Jamani, sije katapika ulimi hapa. Mbinu za mbinu za medani safi kabisa. Shemdaring. So watu hapa bado wanaamini kwamba jamaa hiyo ni mbinu tu aitaka abaki. Huyu anasema hiyo kizungu inaitwa. Huyu anasema upone haraka shemeji, tunakupenda. Huyu anasema alikuwa hajaumia sana, anasema alitaka abaki kwa Hamisa. Huyu anasema kwamba hii page usikute admin ni Hamisa. Huyu anasema au alitaka abaki Tanzania kidogo na mkewe. Huyu anasema kaumia ili abaki na mkewe. Kwa sababu kwamba hivyo huyu Aziz Ki hana wazazi se nawaza nikiwa na mdogo wa kiume alafu naona kwamba alafu naona hii, au niwe na mtoto wa kiume nione hii na kuroga na korogea mtu sumu.